Hafla ya kuhakiki mwisho wa wiki ya upanzi wa miti ilifanyika katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Soy.
Tumepanda miti karibu 1,000 katika Soy Sub County, Barsombe Ward, na tumefurahi sana sababu tuko na vikundi pale,
Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwenyekiti wa shirikisho la wakulima nchini Bi Ruth Maraba amesisitizia umuhimu wa upanzi wa miti hasa wakati huu ambapo kuna mabadiliko mengi ya hali ya hewa.
sababu kwa sasa tumeona kwamba kuna mambo ya climate change, tuko na shida nyingi sababu kwa wakati wa sasa hakuna mvua na inasababishwa na kutokuwa na miti. So tumeona ni nzuri tuweze kupanda miti, tuweze kupata rasilimali, tuweze kupata mali kwa watu yetu, sababu kuwa na miti inabadilisha hali ya anga.
Bi Ruth aliongezea kwa kusema kwamba upanzi wa miti utasaidia pakubwa katika kupunguza makali ya ongezeko la joto duniani pamoja na mmomonyoko wa udongo.
So ombi langu ni kwamba sababu kuna mabadiliko katika anga, ni nzuri sana kupanda miti. Dawa ya anga sasa, mambo ya climate change, kuna mambo ya soil erosion, kuna mambo ya mchanga kuharibika.
Aidha, kutokana na mitindo ya mvua isiyotabirika nchini, wakulima wa ngano na mahindi kaunti ya Uasin Gishu wameshauriwa kujihusisha na ukulima wa mimea muda mfupi ili kutatua uhaba wa chakula.
Ombi langu ni kwamba tuweze kudiversify. Ningeomba wakulima tuweze kufikiria kazi zingine kama ni kupanda mimea za miezi chache, vitu kama nyanya, vitu kama sweet potatoes, tupunguze mahindi.
Huku akieleza jinsi ukulima wa mazao tofauti tofauti utaendanishana na misimu wakati mbalimbali pamoja na kuepusha wakulima hasara ya mara kwa mara.
Sababu ni kama kazi ya mahindi imekuwa kama kazi ya utumwa kwa mkulima, gharama iko juu na haina faida. So wakulima turudi, tuende drawing board, tutafute technical officers.
Zaidi ya miche 1500 zilipandwa na wakazi wa Soy wakati huu ambapo wakulima wengi wameachwa kwenye hali ya mtanziko kutokana na kuchelewa kwa msimu wa mvua uliotarajiwa kuanza katikati mwa mwezi Machi. Nikiripotia runinga ya KirkTv, jina langu ni Faith Kaulu.